Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la The Star, limeweza kueleza kuhusiana na ushindi mkubwa ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuupata kipindi ambapo mazungumzo ya pande mbili kati ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na kiongozi mkuu katika bunge la wengi Kimani Ichung'wah, mazungumzo hayo yataweza kukamilika. Hii ni kutokana na ombi ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akiomba kuanzia uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 uweze kukamilika, kwani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa kuomba seva za IEBC ziweze kufunguliwa kwa ajili ya kudhihirisha ushindi wake alioweza kuupata dhidi ya kiongozi mkuu wa serikali ya Kenya Kwanza Mheshimiwa Rais William Ruto. Hivyo basi imeweza kubainika kwamba hilo litaweza kutokea kipindi ambapo seva za IEBC zitaweza kufunguliwa kama alivyoweza kuomba, kipindi ambapo mazungumzo haya ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa yataweza kukamilika Bomas of Kenya. Na mtazamaji, MP Ndindi Nyoro pamoja na kiongozi mkuu Babu Owino ni baadhi ya viongozi wakuu wa chama cha Orange Democratic Movement ambao wameweza kuahidi kwamba ni lazima ataweza kushinikiza mazungumzo haya pande mbili yaweze kusababisha seva za IEBC ziweze kufunguliwa, kwani katika mazungumzo ya pande mbili makubaliano makubwa kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kufunguliwa kwa seva za IEBC na kupunguzwa kwa gharama kubwa ya maisha iliyoko hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ushindi atakaoweza kupata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga?